Kwa mtu mwenye haki lazima hapa tutamwangalia kwamba lazima awe mwadilifu katika maisha yake. Fanya vizuri kinyume na maovu na si mnafiki. Kama anampenda mtu anampenda kwa dhati kutoka moyoni, si kwa ajili ya kujionyesha tu kwamba ana upendo, wakati moyoni mwake amejaa chuki na hasira kali. Mwadilifu. Lakini vile vile ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni yupi? Mnyenyekevu ni yule ambaye anajitambua kwamba ni binadamu, na kwa sababu hiyo anahitaji wengine, na kama anahitaji wengine lazima asikilize, na katika kusikiliza ndipo atapata ushauri. Wakati mwingine ataonywa, wakati mwingine atakemewa. Na wale wanaomkemea sio kwamba wanamchukia, ila wanampenda sana, hawataka potee. Kwa sisi katafsiri sasa wananichukia kwa sababu wananiambia hiki nini. Wanataka usipotee, uwe katika njia nzuri. Ni mnyenyekevu, anajitambua, ni binadamu, si Mungu. Anajitambua kwamba ni binadamu, kwa sababu hiyo hata neema za Mungu zinafanya kazi kwake, kwa sababu anatambua udhaifu wake, na kwa sababu hiyo ni mtii. Kutii si tu kufuata yale unayoamriwa unaamriwa, hapana, ni kusikiliza, kusikiliza kwa makini yale unayoambiwa. Kwa mnyenyekevu ni mtu ambaye anajali wengine katika hali zao. Na sisi ambao tunasoma Biblia Takatifu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 pale, cheo wameshakosa na nini na nini watu wale, na ukiendelea mbele utaona kwamba Adam na Eva wana watoto, Kaini na Abeli. Walipokuwa na Kaini na Abeli, wivu ukatokea kwa sababu Abeli sadaka zake zinapokelewa. Akasema tuende kutembea. Sika kutembea akamuua mwenzake. Anaulizwa, mwenzako yuko wapi? Anasema, kwani mimi ni mlinzi wa mwenzangu? Yaani sasa sio hivyo kujali wengine. Wewe ni mlinzi wa mwenzako pale unapoishi naye, na kwa sababu hiyo unawajibika katika kumjali na wakati huo kumlinda katika hali aliyo nayo. Lakini vile vile kitabu hiki kinadokeza katika somo la hilo tulilosoma, wale wenye haki walitenda yote haya, walifanya mambo mema, waliwajali wengine, waliishi kadiri ya yale yanayotakiwa, na walikuwa kinyume na maovu, kwa sababu walikuwa wamejaa matumaini. Na matumaini yao ni matumaini ambayo tunasema kwamba yalijaa kutokufa. Matumaini yao yalijaa kutokufa. Na ndio maana waliangalia mbele. Si wale ambao wanaangalia hapa hapa tu, kwamba natenda hiki kwa sababu hii hapa. Naangalia mbele. Kwa nini nafanya hivi? Naangalia kwamba nataka niende kwa Mungu. Waliangalia mbele. Sasa sema matumaini ya kutokufa. Katika kitabu hiki, katika somo hili, neno lililotumika pale la Kigiriki ni athanasia. Athanasia tafsiri yake ni immortality kwa Kiingereza. Immortality ni nini? Kiumbe ambacho ni immortal, kile chenye mwanzo lakini hakina mwisho. Lakini tunatofautisha vile vile na eternity ambayo ni Mungu peke yake, hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa sasa hawa katika matumaini yao, au tunasema the object of their hope was immortality. Immortality. Sasa ukitafsiri neno lile athanasia lina maana mbili katika hiyo immortality. Immortality ya kwanza ni katika kumbukumbu. Kumbukumbu ya yule aliyeishi katika dunia hii. Kumbukumbu ya mwenzetu ambaye ametuaga. Sasa inategemea nakumbukwa kwa lipi? Nimeweka alama gani mimi pale? Kwa Sababu unaweza kukumbukwa kwamba huyu alikuwa mwovu, huyu alikuwa dikteta, huyu alikuwa anaburuza watu, huyu alikuwa anapiga watu, huyu alikuwa mlevi. Yote haya unakumbukwa na hakuna atakaye kusahau kutokana na matendo yako. Lakini matendo gani? Lakini hii kumbukumbu inayosemwa hapa ni kumbukumbu ya mambo mema. Hata mtu anapokaa kwenye kaburi lake anasema kweli huyu alikuwa mwadilifu, kweli huyu alisaidia watu, kweli huyu alifanya vizuri. Kuweka alama. Na ndio maana wakati mwingine tunaposindikiza wenzetu ambao wamemaliza hija hapa duniani, tukijua kwamba sisi sote ni mahujaji hapa duniani, ni lazima wakati mwingine tujiulize, wakati fulani tujiulize, hivi mimi ninapoishi na wenzangu ninaandaa watu wangapi ambao watalia kwa ajili yangu, au watakaozomea amekufa, oh, limekufa. Tunaandaa watu wangapi ambao watalia kwa ajili yangu? Wale ambao wanasema jamani, mtu mwema amekwenda, mtu mwema tutangulia. Naandaa wangapi? Kwa alama, kwa maisha yangu, kwa ushirikiano na wenzangu. Kama nilivyosema awali, ni safari ya kujifunza kwa kumbukumbu hiyo, kumbukumbu njema, kumbukumbu ambayo haifi kwetu. Na ndio maana hii inaonekana kabisa ni immortality katika maisha yetu.